Gilly Bonny Online TV.
Ni kutoa mchango wetu kama viongozi wetu wa dini kwa jeshi letu la polisi, lakini pia kujisaidia hata sisi wenyewe kuwafanya wale wote ambao wanamiliki silaha haramu kuzisalimisha katika mamlaka husika, si kwa faida ya jeshi la polisi tu, lakini kwa faida ya wananchi wa Tanzania. Sasa hili ni jambo jema sana na ni jambo la wajibu kwetu kama viongozi wa dini. Mimi aliponialika Katibu Mkuu Banza, nikaanza kuiangalia ile yangu, hii ya haramu au ya halali, lakini mzee Muliro nikapata kumbe yangu ni ya halali, siwezi kuileta hapa. Kwa hiyo silaha haramu ni lazima zisalimishwe, kwa sababu ni hatari kwa wamiliki, lakini pia ni hatari kutumiwa na wahalifu. Na kumiliki silaha haramu ni dhambi. Kumiliki silaha haramu ni dhambi, ni jambo lisilokubalika, ni jambo lisilofaa. Nishukuru sana jeshi la polisi kuona kwamba watakaofanya hivyo huenda wakasamehewa, watakaorejesha hizo silaha huenda wakasamehewa kwa hiari yao. Jambo hili ni jambo jema sana na la kushukuriwa. Lakini pia nimshukuru sana Kamishna Muliro, uwepo wake hapa umetufariji sana, na ningependa aendelee kuwa karibu sana na viongozi wa dini, kwa sababu tunaweza kumsaidia yeye pamoja na jeshi lake kwa ujumla. Lakini kwa maana nyingine pia, hata viongozi wa dini tunapoomba hizo silaha, basi mzee uone namna ya kurahisisha mambo, usiwe na longolongo sana. Sasa bishop anataka silaha alafu longolongo za nini tena? Urafiki huu ambao tumeuanzisha, basi lazima ukauangalia pia na kuwa karibu zaidi na viongozi wa dini. Juzi alinipigia simu, nawashukuru sana jeshi la polisi. Tulikuwa na ratiba pale, nimekuja kuchukuliwa na jeshi la polisi naelekea kituoni, na akiwa ndani ya ratiba ya kwenda kufanya sala. Kasema huu mtihani. Lakini bahati nzuri jeshi la polisi tunalishukuru kwa heshima kwamba tulipoongea na viongozi wako walifanya heshima kwa bishop. Niliwaomba kwamba ni bora tukamwacha, na kwa sababu ni kiongozi wa dini. Alafu baadaye huyu aliyelalamika, maana kiongozi wa dini pia ni binadamu, sio malaika. Kwa hiyo walimwacha bishop, tukaendelea na kazi yetu. Baadaye akaendelea na utaratibu mwingine. Kwa heshima hiyo, kamishna, naomba iendelee kwa viongozi wetu wa dini. Kwa mimi niwashukuru sana wenzangu ambao wameliandaa jambo hili, ni jambo jema, na sisi tunataka tuwahakikishie viongozi wa dini, kamati zetu za amani, jumuiya yetu ya maridhiano, makanisa yetu, misikiti yetu, tuko tayari kabisa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa jambo hili na lingine. Kufanya hivyo ni wajibu wetu kama viongozi wa dini, na ninaamini kwamba kwa ushirikiano huu tutafika mbali. Ule utii wa sheria bila shuruti, na ndicho kitu ambacho kinachoendelezwa leo, kuwafanya Watanzania wawe wanatii sheria.
Lakini kwa namna ya kipekee tumpongeze sana Afande IGP, Afande IGP Wambura. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ameanza vizuri na tunataraji Mwenyezi Mungu atamhitimisha vizuri. Mwenyezi Mungu amlinde, amuhifadhi, asije akaharibu vile alivyoanza, hekima na busara zake na uhodari wake na weledi wake katika jeshi la polisi na safu yake anavyoipanga. Kwa hakika Watanzania tuna matarajio makubwa. Tufikishie salamu zetu kwa Afande IGP. Mwisho, kwa sababu leo ni siku ambayo ni muhimu sana, na kama alivyosema MC, tungeweza kuandaa kubwa jambo kuliko hili na Afande IGP akafika. Na mimi nakuhakikishia, kabla mzee Muliro hajasema, kwa dua zangu yule mzee tutampata. Mimi nitapiga dua, mzee Muliro naye atafanya itifaki zake. Tunaweza kabisa kumpata IGP Wambura, tukawa naye katika mkutano mkubwa, na jambo likawa ni la kitaifa, na hilo linawezekana kabisa. Kwa mimi baada ya kusema hayo, niendelee tu kushukuru ndugu zetu walioandaa pamoja na jeshi la polisi ambalo limetoa ushirikiano mkubwa katika jambo hili. Asanteni sana.
Programs ambazo zitawashirikisha baadhi ya mababa askofu na mitume kwa nafasi zao, nini ambacho watakizungumzia, lakini pamoja na mambo mengine, malengo yao yote ni kuonyesha jinsi ambavyo wanaweza wakaichambua mifumo ya kiusalama na mapendekezo ya nini kifanyike, jinsi ya kushughulika na swala la kihalifu. Lipo agizo la serikali pamoja na mambo mengine juu ya kusalimisha silaha. Nimeiona mipango yenu, na sisi jeshi la polisi kupitia sheria mbalimbali ambazo ni za udhibiti wa silaha na risasi. Ipo sheria mwaka 2015 chini ya kifungu cha 64 inatoa mamlaka ya mamlaka husika kutangaza msamaha wa kuhakikisha kuwa mtu yoyote anayesalimisha silaha haramu kwa hiari yake na kwa kuzingatia masharti yaliyo kwenye sheria hiyo, basi mtu huyo hawezi kuchukuliwa hatua zozote za kisheria. Sisi wote tunafahamu madhara ya silaha haramu. Sisi zote tunafahamu madhara ambayo yanaweza katupata kama silaha zitaingia mikononi mwa watu ambao sio wema. Kwa hiyo kazi ya serikali pamoja na mambo mengine ya kuzuia vitendo vya kihalifu ni pamoja na kuwataka wale wanaomiliki silaha isivyo halali, ambayo kinyume cha halali ni haramu, kuzisalimisha. Na bahati nzuri, tarehe za msamaha za usalimishaji zimekwisha tolewa. Kwa mujibu wa tangazo lile, mwisho wa msamaha ule ni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, na watu wako huru kusalimisha silaha hizo kwenye ofisi mbalimbali za serikali, zikiwepo serikali za mitaa au za vijiji, lakini vituo vya polisi, kwenye ofisi za watendaji wa kata, lakini pia unaweza ukazisalimisha katika eneo ambalo unafikiri kwamba silaha hii itakuwa imesalimishwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaamini sana viongozi wa dini Na lina imani kubwa na taasisi za kidini. Jeshi la Polisi linatambua nguvu za kidini, imani za kiroho ambazo wananchi wengi wanazo kwa viongozi wao wa dini. Kwa hiyo sisi tunachukulia viongozi wa dini na taasisi za kidini kama taasisi za kijeshi ambazo zinaweza zikasaidia kufanya mabadiliko makubwa kwa wanajamii na zaidi wale wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Mara kadhaa viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi wamekuwa wakiwachukulia nyie kama askari walio mstari wa mbele katika mapambano ya fikra za kihalifu, lakini pia kama watu ambao kwa kupitia mahubiri yenu tunaona kwamba mmekuwa mkizifanya zile doria za kiroho. Tunawapongeza sana kwa kazi hiyo. Pamoja na michango kadhaa ambayo imekuwa ikifanywa na kamati mbalimbali za kidini, ikiwemo kamati ya maridhiano ya kitaifa ambayo inaongozwa na Daktari Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi na viongozi wenzake. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tuko tayari kushirikiana na ninyi, tuko tayari kushirikishwa kwa jambo lolote, tuko tayari kupokea ushauri, na kupitia risala yenu tunakubali na kuamini kwamba mtutu wa bunduki sio suluhisho la aina ya uhalifu ambao tunapambana nao. Pamoja na mambo mengine katika suluhisho kwenye risala yenu mmesema ni swala la malezi, masuala ya imani, watu kumrejea Mungu, Mwenyezi Mungu kupitia imani tofauti tofauti, masuala ya maadili kufundishwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za kidini kwenye madhehebu mbalimbali, ufuatiliaji wa karibu wa kazi mbalimbali zinazofanywa na vijana wetu na watu wazima kama sehemu ya nguvu ya kisheria kupitia taasisi za kidini katika kurekebisha masuala ya uhalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kongamano hili, mimi ni washukuru. Ninayo dharura ya kiutendaji, natakiwa niende airport kwa sababu baadhi ya viongozi wa kitaifa wakuu watakwenda pale, na kwa heshima kubwa naomba mnikubalie niondoke, na kwa niaba yangu abaki kamishna msaidizi wa polisi ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, asikilize kwa makini, ateki noti kila jambo, auchukue ushauri, na yeye akija awe side mirror yangu wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu kwa mchango wa taasisi hii. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwatakie mkutano mzuri. Nitaendelea kufuatilia kwa karibu na ninapohitajika kwa mchango wote wa fikra au nini kifanyike kwa kushirikiana na makamanda hawa, niko tayari. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.